Mheshimiwa, namba 3 ndio.
Namba 3. Yeah.
Inatokea gazeti la Mwananchi, Mheshimiwa Hakimu, inasema hatima SUK iko shakani. Hii ni serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Gazeti hili limeandika kwa marefu na mapana ikisema ACT Wazalendo yaitega serikali ya Mapinduzi Zanzibar, CCM ikitoa tishio la kujiondoa, maridhiano ya Dr. Mwinyi Maalim Seif yatajwa sababu kubwa, Ado Shaibu akiri ataja hatua walizofikia, kinachosubiriwa pia. Hapa kuna nukuu pia kuna shida pale.
Kwani kuna shida gani? Mwana Mwinyi yuko ni mtu poa tu.
Na anapiga kazi lakini. Sasa unajua wakati
Yes, anapiga kazi, lakini pia ni president ambaye milango iko wazi.
ni mediate, yani yes, ni mtu wa maridhiano.
Yes, ni mtu wa maridhiano.
Mimi nachokiona, unajua sisi Afrika tuna shida moja na hii roho inatusumbua sana. Yaani wakati mwingine wewe unataka bosi wako asifanye kazi vizuri sana ili kusudi yani aonekane ameboronga ili wewe ndo usifiwe.
Upate nafasi.
Sasa wakati mwingine pia ukipata bosi ambaye anapiga kazi sana, unasema, sasa mbona mimi sasa kama sina cha kufanya sasa.
Inakuuma. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri ndicho kinaweza moja ya sababu pia.
Yeah.
Lakini kwenye swala la kupiga kazi kwa kweli pale kazi inapigwa.
I say Mwinyi anapiga kazi sana.
Ingaje sasa hili pia ni kala moto hili.
Yeah.
Ya Zanzibar siku zote wanapasua kichwa na kila tukikaribia uchaguzi hii mtikisiko wa ile serikali ya Umoja wa Kitaifa inapinduka, inatikisika kidogo.
Ni kweli. Yeah.
Hapa kuna nukuu ya katibu mkuu wa ACT inasema, tumefanya tathmini ya hoja hizo tatu, hatuoni hata moja iliyofanyika, na tukasema haturidhishwi na tunafikiria juu ya kuendelea au kujiondoa kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa. By the way, kesho kwenye The Booster tutakuwa na watu wa ACT Wazalendo.
Ah, safi.
Kwa tutapiga nao
Safi.
Safi sana.
Safi sana.
story hapa.
Safi.
Hiyo ni hoja nambari
Namba 3, namba 2 sasa.
namba 2, brothers and sisters. Ni hoja ambayo imeandikwa na magazeti mengi. Inasema serikali kumwaga ajira 137,294 sekta ya afya.
Wewe. Madaktari, manesi.
Ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Lakini Dr. Mpango azitaka wizara za afya TAMISEMI kuweka usimamizi, asisitiza masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira yasiachwe nyuma katika kutekeleza mpango huo.
Kwa hiyo kumbe ni wahudumu peke yake.
Ulifikiri nini? Watu waliosoma mambo
No, mimi nikajua ni madaktari pia.
au kafikiri ajira pia zitahusu watu waliosoma mambo ya mahusiano ya kimataifa. Wewe unaenda chuo kusoma degree ya mambo ya mahusiano ya kimataifa, kwenu ni mkanyenye. Utaenda kuajiriwa na mataifa yapi? Of course kuna vitu vya kusomea pia unajua.
Yeah, of course, yeah.
Kutuenda chuo tunasoma international diplomacy. Hey, international diplomacy una connection. Ndio.
Lakini wapo wamepata mashavu.
Yeah, of course, lakini unajua
Wapo wamepata mashavu kwenye balozi hizi nini?
yote kwa yote, yote kwa yote bizo.
Balozi za ndani na za nje.
Yote kwa yote bizo. Acha tu ya mambo haya. Kuna watu pia wana elimu nzuri lakini wamepata mashavu.
Basi, basi, basi mwariri.
Ah, of course, of course.
Ya maisha wakati mwingine nyota pia.
Sometimes nyota
Unaoga maji gani?
Pia kama nyota yako unanyeshewa na mvua kila siku lazima kidogo.
ya chambo. Ndio maana leo umekuja hujanyeshewa na mvua.
Yeah, sasa hoja nambari ngapi?
Hoja nambari 1.
Hoja nambari 1, viti maalum wakurugenzi vya teka bunge, lakini wakati huo huo kukiwa kuna bonus inasema El Nino kupunguza kasi ukuaji uchumi nchini. Tafakari hiyo.
Imetangazwa hiyo. Imetangazwa tena hiyo.
El Nino huenda kwa hiyo ukiona mwaka huu sijanunua gari usiniulize. El Nino imepunguza kasi ya ukuaji uchumi. Mheshimiwa Hakimu, ni hayo tu.